You. So hang in there, hang in there. The conversation that we've just had. Kama hamkuisikia, we'll continue this conversation next week because of time. Unfortunately, we'll have to let J Giggs go. But do not fret. Hii interview ni lazima tutai upload, so don't worry. You'll still get the nuggets of wisdom that J Giggs hapa ametupatia. But before I let you go, please have your closing remarks. Uambie watu wanatu watch sahi what like your closing remarks regarding the discussion we were having today about love, sex, relationships among our current generation.
Okay. What I can tell you is that, first of all, you need to understand your purpose. If you want to be a doctor, begin to live like a doctor right now. Begin to walk the journey right now. Because remember, a journey of 1,000 miles starts with a step, you know? And remember also, I give you this scripture, Galatians 6:7. Do not be deceived. God is not mocked.
Mocked.
This is a season for you to plant seeds. The question is, what seeds are you planting? Submit yourself to God. Allow him to be Lord and Savior over your life. And I believe you, because he is the Alpha and the Omega. He is the beginning and the end. He knows your end from your beginning. So to be safe, just surrender to him. Allow him to be Lord.
Okay, all right. I'm sure ulikuwa ready to perform, so give us one last performance before we let you go.
All right.
All right.
This song that I'm going to sing, Jeremiah 29 verse 11. The Bible says that, for I know the plans I have for you. They are not just ordinary plans, but they are good plans to give you a hope and a future. You see, a time like this, you may look at as if things are not happening because of the pandemic that is around us. Some of you may have lost hope and say, I had this New Year's resolution, and say now, because of what is happening, I may give up. But let me tell you something. It is not time to give up. It is time to arise. Isaiah 60 verse 1. Arise and shine. Yet the shining is connected to your arising. So I want to encourage you and tell you that kuna mpango Mungu anakuwazia. Na huu mpango, just allow him, muruhusu amalizie hii mpango mwema ambao alianzia. So chorus inaenda hivi: mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku namsifu. Mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku namsifu. Jeremiah 29, yeah, verse 11. Yeah. Kuna mpango we mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku namsifu. Mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku namsifu. Mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku namsifu. Mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku na ka Jeremia mimi nawaambia mara mia kisha narudia, kuna mpango na utakufikia, na kaa hujafika muda unawadia. Hutalia, hebu sikia, utafurahia na utashangilia. Twende ka Jeremia, mimi nawaambia mara mia kisha narudia, kuna mpango na utakufikia, na kaa hujafika muda unawadia. Hutalia, hebu sikia, utafurahia na utashangilia. Twende mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku na mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku na msifu. Mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku na msifu. Mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku na najua atatenda. Yesu pretender, akiahidi lazima atatenda. Amesema kuwa ananipenda, mambo mema lazima atatenda. Kubariki ye anapenda, na kule amesema lazima nitaenda. Najua atatenda. Yesu pretender, akiahidi lazima atatenda. Amesema kuwa ananipenda, mambo mema lazima atatenda. Kubariki ye anapenda, na kule amesema lazima nitaenda. Mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku na mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku na msifu. Mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku na msifu. Mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku na uko chini, umefika mwisho, hadi lini umepata tisho? Ni kwa Yesu kuna suluhisho, hapa kwa neno kuna tamatisho.
Chini umefika mwisho, hadi lini umepata tisho? Ni kwa Yesu kuna suluhisho, hapa kwa neno kuna tamatisho. Ulala, kuna mpango, ulala, kunitoa kwenye pango, ulala, kuna mpango, ulala, kukutoa kwenye pango. Mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku na msifu. Mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku na mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku na mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku na msifu. Hey. Hey, kuna mpango jameni, hata kama mambo inakaa ni kama haikai, kuna aliyeanza kazi njema ndani yako. Vile unafaa tu ufanye, just plug into him. He has a good plan for you. Don't lose hope. Just focus on him. Aha. Mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku na mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku na msifu. Mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku na msifu. Mpango ananiwazia Yesu, ndio maana kila siku na msifu. Hallelujah. Mpango ako nao, just reach out to him na atakamilisha hiyo kazi njema.
Amen, amen, amen. That is powerful. Thank you so much, J Giggz, for gracing E Squared. We are going to have you again next week. So guys, remember to keep it locked right here. But before we let you go, maybe you can tell us where we can find your music or where else we can find you in your various capacities.
Okay.
Yeah.
You can connect with me on YouTube. That is Johnson Ngige. Johnson Ngige. And on Facebook also, my page is Johnson Ngige or Mr. J Giggz Johnson.
Okay.
Yes.
All right. Asante sana.
Karibu.
Thank you so much.
Thank you for the opportunity.
All right.
I don't take it for granted.
Thank you. We have had the privilege of learning from you. So the pleasure is all ours.
And all glory belongs to God.
Amen. Amen. So as we continue bringing to you this entertainment, bringing to you such candid conversations, we are so grateful that you have continued being with us here. Sorry for the technical hitch again. We are so glad that you've come back. Thank you for being patient with us. A Wiki Day. I'm looking for my MC, my co-host, Awiki Day, as he comes. I want him to, right, here you are.
Yeah, I'm black again.
You're black again.
Yeah, I'm black again.
All right, ni nini umebeba hapa?
Hii ni kitu ingine ya nguvu sana manze. This is one of the best a trophy. It's called the E Squared Mic Champion of the month. So, the reason why nimebeba hii trophy ni because next week tutakuwa tunafanya digital edition of the Mic Check. Na venye nilikuwa nimewambia manze, Mic Check, si invite hapa marapa wanakuja, we do the competition and viewers wale wako home, because we are now doing the digital edition, viewers huwa wana vote.
Okay.
Yeah.
They also participate in the show.
They also participate.
Okay.
Yeah, so they come on Wednesday, we record it and then tunairusha pale mtandao, alafu watu wanapigana hapo na mavotes, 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 ni mavotes, mavotes. Ni votes.
Votes.
Votes. After hapo hivyo mshindi tutakuwa tunamuinvite hapa hivi, alafu tunampatia hii trophy ya nguvu sana. Yeah.
It's written E Squared Mic Champion of the Month, June.
June, si ndio?
Yes.
So kwenye pale kamera. Yes. Kabisa kabisa. So June. So on Wednesday, that is next week, tarehe 1 pale tutakuwa tunafanya mic check ya June. So alafu July pia tutakuwa tunafanya mic check at the end of the month ama hapo middle of the middle. Mimi nakwambia hili Mid month.
Mid-month. Ehe, Mid-month.
Si ndio? Ama sio iko sawa?
Iko sawa. Iko sawa.
Pango. Pango. But then nimefurahia hiyo. So tuendelee.
Yeah, we go on, we go on, we go on. The show must go on.
So right The show must go on.
Yeah.
So right about now, we have this amazing number one super, super, Super talented artist.
She's incredible. She is so incredible. Hamtaamini yani.
You want to introduce basi?
Ulikuwa umeanza. Anyway, this lady is doing amazing stuff in Kibra. She has used her talent and she hopes to influence her talent and the skill that she has learned over the years to impact the youth. And I think that is something that we need to celebrate more, a lot more than we are doing right now. So right about now, Drum rolls, we are calling upon Faith.
To all the women, yeah. Faith.
Faith by Art 360. Faith.
Art 360. Ago, piga piga kitu bana, hiyo ndo kazi yako, piga kitu bana.
Faith, where you are?
Faith, Faith.
And I can see you guys on YouTube. Thank you so much, Nalif Music. Big up to you. As we wait for Faith, continue to follow us on our social media handles, E_squared on Instagram. We have YouTube, which is E_TV, E_squared TV. We are on Twitter as well, and Facebook, EASTLANDS Expressions. All right. Amazing stuff. We need to create some room.
You're welcome, Faith. You're welcome.
Karibu sana, Faith.
Nice.
Okay, as we continue setting up, I'm seeing you guys continuing to join our YouTube live. I'm seeing Musumba Felix, Shomoto, Brian Ongota is fire. We've been told that sound iko sawa. Thank you very much. Continue sharing this information. Continue sharing this Facebook Live, this YouTube, wherever you're watching it from. Share it. Start a Facebook post on your pages. I can see you. All right, Faith, we're ready? Okay. Karibu sana. Just stand right here. Don't be shy. Look at this camera that side. Move this. Okay. Faith, we call you Faith or Faith from Art 360. This is how we've introduced you. So please, without further ado, introduce yourself. Tell us who Faith is and what you do for a living.
Okay, it's a pleasure to be around here today.
Yeah.
And I'm really overwhelmed. And I'll start with
Just hold your mic up.
Up.
Yeah.
I'll start with introductions. My names are Faith Atieno Owino, born and raised in Kibera, but I chose to love and do art in Kibera.
Okay.
So I mentor kids in painting. I coach youths in painting. We do murals in Kibera, especially during this COVID-19, and we expect to do more at 360 Kibera.
Okay. Right. When did Art 360, when was it born? So take us through the journey. I know it has been a journey to get where you are, but just take us through the journey and how you got to where you are.
Okay, I'll express it the way I feel today.
Yeah.
I feel like
Just hold your mic close.
Art 360 was in me the day I was born. It was after the experience to the level I am today. I don't believe everything in life happens without a reason. So my path started in high school, but now I own a gallery in Kibera at 360.
You own a gallery. Good stuff. Uh-huh.
It was a journey, and that's why I said it started when I was born.
Okay.
Yeah, so I do it because I love it.
All right.
Because I want change through what I love.
Okay. How long have you had the gallery?
The gallery is 1 year old.
Yeah.
I started last year after working with different organizations in mentoring kids and empowering youth through art.
Visual art, which is painting and selling the product and gaining out of it.
Okay. All right. I am still getting, yeah, we can't hear you that clearly.
Okay. Okay.
All right. So you have been mentoring young people, you've been mentoring kids.
Yes.
How do you think that the art that you're doing right now imekuwa na influence fulani to those young people that you have been training?
For sure. I believe in that, and that's why I push everything that I do to the next level.
Yeah.
Because when I was a young girl, I loved painting, I loved drawing, but there was no one to inspire me. So I'm coming in to fill that gap for any woman out there who wants to gain from what they believe in. Myself, I chose painting. I want to gain through painting, and I want to change my community, Kibera, through this painting.
Okay. So we've been having a conversation about teenage pregnancies, sexual violence, and it has been a topic that has been very close to very many people's hearts. I don't know, have you come across this kind of sexual violence maybe as you're working out there? You've said you do street murals.
Yeah.
Mnaenda mna paint walls and everything.
Yes. Yes.
Have you had any experience in that?
I'll talk of a personal experience. When I go to paint, I try to keep myself simple in terms of what I put on. So most of the time I put on tights because it's more easy to work on.
Yeah.
So you climb a ladder, you want to work on a top level wall, and people will be like, they'll be focused with your physical future, and they give compliments, and that affects you spiritually to what you want to give out.
Yeah.
So sometimes that has affected me as an artist.
Yeah. Yeah.
But being brought up in Kibera and seeing my fellow community girls and women, I've seen people being abused sexually.
Yeah.
I've been abused sexually, but I overcome it through doing what I love most, and people come to appreciate.
Okay.
Yeah.
Okay. Is it something that probably you would like to talk about? Because we have so many people watching this YouTube live, yeah?
Yes.
And probably there are people who don't know how to get out of it. Unajua watu kule mtaa, they've been sharing. We've been going to the hoods out there.
Yeah.
And girls are giving out very many opinions and their experiences of what they are going through.
Yes.
So I don't know what you would like to share and even encourage a girl out there regarding this particular topic that we are talking about.
Okay, regarding this particular topic, I'm a female artist. I was a girl in Kibera. They say I'm beautiful, I don't know how much, but that beauty set me on a pace where someone went against my will to have sex with me.
Yeah.
And I overcome this feeling every day when I'm painting, because I still want to feel beautiful and strong.
Yeah. Yeah.
So when they see me, they don't see the act. They see my product.
Yeah.
And this product comes out of you. You need to invest in yourself, believe in yourself, no matter how hard it was or how cruel the suspect might be.
Yeah. Yeah.
You have the right to still do what you love and go for it. And one day these people come to you and it will not be a morning as it was the other day.
Okay. Yeah, yeah.
It will be a smile because you are doing something great, and that is who we are.
Yeah.
That is what we live for.
So this art that we're seeing here is how you express yourself. This is your form of expression.
These are my forms of expression, and I mentor my students. I mentor the people around me to do the same thing that I'm doing, to just do what you love and to wait for a feedback.
Okay. All right. Before we continue this conversation, I think I would like to show our
The piece,
fans the work that you're doing. So tell us about this piece.
this is grandson's piece, one of our 360 members.
Uh-huh.
I didn't want to sell Faith alone.
Yeah.
I want to sell our package.
Yeah.
So this is a piece of omena.
Omena?
Many people know omena, but to me, this piece represents to me, we as women, especially those who are vulnerable, they're young, they don't know what goes around, but they still fight hard to find their way out.
Yeah.
So this piece represents women and how we fit in to stand out. That's why their eyes are widely open and focused.
We fit in to stand out. That is so powerful.
Yes.
That is so powerful. We have some decor. We have decor here.
After founding Art 360, I was thinking of a way we can do small things that mean everything, like creating something out of wood. This was a wood we searched around Kibera, and there was the base and the log. So we gave it to one of our artists, and they came up with a bird, and the symbol it brings out, it's so amazing, and I feel it's worth decorating a room or maybe an office. For that reason, giving these artists a platform to showcase what they love and to earn out of it.
Okay. You mentioned before when we were having a conversation that this is actually recycled.
Yes.
So you also participate in are you passionate about the environment? Is that why you use recycled materials as well?
The reason why I recycle, we nurture kids and youths to start recycling, it's because I wonder, when we throw out things, where do they go to? What if we start using these simple things that we don't need, but beautify them or maybe bring a concept in them that can make someone rebuy them? And that to me is nurturing talent.
Very true.
And also being productive.
Yeah, as well as preserving the environment that we are living in.
Yes.
So as we continue speaking about your art, how have you seen it impacting the environment that you are in so far? I have seen the murals that you have been painting. They are amazing. They are so, so amazing. This lady, if you walk into Kibera right now, you will find so many wall murals about teaching us about hand washing, social distancing, and they are so relatable to the current situation that we are going through, the COVID pandemic. And how have you seen it influencing the society that you're living in right now?
Before COVID-19, we were painting in a gallery and waiting for customers to come and buy and appreciate our pieces.
Yeah.
So with the pandemic, we sat down as artists and we discussed on which way we can deliver messages to our Kiberian people, maybe people who feel the need to see and to learn.
Yes.
And that's why we decided to come up with different sketches. We sit down, we come up with an idea, then we take it to the wall. So far, it has attracted our colleagues, because now we are more focused into doing different murals to empower our community about COVID.
Yeah.
And our pieces have come outstanding because of how we commit and deliver, because we want to bring change when it comes to art and also do what we love.
Okay.
So when we love and we share and people connect, we get media, and that's why I'm here today.
Yay that.
We get people talking about us, and through that media we attract and we bring an environment which we've been working hard to develop, to connect with people and to nurture talent and to change lives through this.
All right.
Yeah.
You spoke about engaging with the youth. How do you, or when did this start? And then how do you get the youth to come to you who are interested in art?
I've been working in Kibera in mentoring kids for more than 9 years.
Wow.
And when I formed Art 360, I wanted a space whereby someone can just come, express themselves, and feel value of what they're expressing.
Yeah.
In that term, maybe sharing in a mural, or maybe creating something that someone can come to buy as a value.
Yeah.
Yeah, and that has been the process of changing the life of youth and People who believe in painting.
Okay. You have some more paint work here. Maybe you can talk to us a bit about what you have with you.
Okay, that's my piece, my latest piece.
Okay. Am I holding it right?
So to me, Yes, you are.
Okay. Yeah.
To me, before this was just a wood lying in the street of Katwekera. I took it and placed it somewhere. And when I was doing stories about COVID-19, I decided to do a story about this woman who is riding a bicycle. It's symbolic. It's not a real bicycle, but to me it is. I'm trying to present the energy we women of Kibera, of women from Africa, how we struggle to fit in, whether in the slum or in permanent houses, but still we have challenges. There are wires connected around Kibera village, and there is a fire burning somewhere. You still have to wear a mask, and you should never forget you are going home. So that's her story. She's COVID-19 woman.
A strong woman.
A strong woman.
A strong woman.
Going back home.
Yeah. Okay, we can put this here.
This is my other piece. It's about a positive woman sitting at home, just watching by when people are grabbing opportunities. She's at home, she has a baby, she's comfortable. Sorry. She's comfortable in her seat. There's still housework waiting for her. She's not focused with this. She's focused with someone who has already made a step. So most of us women, especially those who are raised in the slum, we don't focus with our lives. We focus with others' lives. And we get congested mentally because we don't live for what we really want. We live by attracting to what others are doing.
Yeah, we get caught up. Okay. Wow. All right. Powerful arts, yeah. And what we are seeing behind us.
Okay, the piece behind me was done by Johnny. Johnny, I met Johnny 5 years ago. He was a young boy, but he came to the gallery where I was teaching art, and he decided to come back and work with me in mentoring and transforming lives in Kibera. And he did a piece about brutality, and I felt the need to take this piece here because it's full of what is going on around after COVID-19.
Police brutality.
Yes.
Oh, wow. Wow. Okay. I don't know if we can lift it up for our audiences to see it nicely. I don't know whether you can all see it. This is such a powerful statement.
Yes, it is.
Oh, very powerful statement.
So you come at 360 Kibera, you will find more of these pieces. He's doing charcoal work. And we mentor kids into doing charcoal work, into painting. So that's why the piece is here to present him and what he's doing in Kibera.
All right. For this kind of pieces, how much does this in particular go for? Maybe someone back at home is already asking that question. They might want to have this somewhere in their home.
To me, it's worth everything. But if the person in interest gets our contact and give us a call, we'll give him a good deal or her.
Good deal ni kusema kama range.
Good deal.
Tupatie hata range.
Sitaki kupatiana tag. But our pieces varies from 3,000 to 50 million.
Yeah. Art is an expression, and you can decide how much you want to, how it comes to you, how it interprets to you.
Yes, it is. Yes.
Yeah.
Yes.
So how can we find you if anyone out there is interested in your work? Where can they find you? Social media, wakupigie, ama where will they find you?
So we have social media pages at 360 Kibera, where we showcase everything that we do every day at the gallery and field work.
360 Kibera.
At Kibera.
Oh, Art 360 Kibera. On Facebook?
On Facebook and Instagram.
Okay. On your
If you like what I'm doing, I'm Faith Atieno at Facebook and Instagram.
Okay, Faith Atieno, Instagram, Facebook.
Facebook.
Art 360.
Art 360 Kibera.
On Oh, Art 360 Kibera.
Yes.
On Facebook, you'll find Faith with all that she's doing.
Yes.
Yeah, I can see. Mtu anauliza hiyo picha moto ni mangapi kwanza hiyo ya gari.
Gari.
Unaona, I'm not the only one who was asking.
I love that. I have a good deal for him, but please contact us. We have our phone numbers and Facebook account and Instagram. Please try to communicate and we'll get back to you.
All right. You can see on your page, on your screens right now, what Faith has been doing. I can see that you have been seeing what she's doing online. If you go there to Facebook, you'll actually find her work. She's doing an amazing job. So many murals.
Asante sana.
Nilizipenda sana.
Asante sana.
Before I let you go, how has this season, najua imehit watu wengi sana. So how has it hit you as a person? How are you taking this season?
Hii season imekuwa noma, tunajaribu kutafuta mpenyo juu kwa sasa hakuna wageni wanakuja Kenya. So if we have no visitors coming in to visit Kibera, we don't see the local people coming to different galleries, seeing what we are doing and appreciating. So tulikuwa tunadhani tunakuwa na wakati mgumu, lakini tuka extend mguu yetu, sasa tunafanya murals. Na hizi murals zinafanya sisi tunajisustain na tuna talk to the community, na hiyo ndio safari yenye tuliamua kuanzisha.
So the murals are actually sustaining you financially?
They are not sustaining us financially, but We are able to communicate to them after sleeping and eating.
they are.
So to me, that's everything.
All right. A lot of your art is, we mentioned story tourism. So a lot of your art is actually bought by the tourists who come for the slum tourism that happens there.
Yeah, itabidi niingilie Wakenya kidogo.
Waingilie pia watu wajue.
Tupendane, tupenda kitu yenye mwenzako anafanya juu ukipenda leo, kesho utakuja utapata ni kitu kubwa. Lakini kama tunafinyia hizi talanta tuko nazo chini, Wakenya mnatuumiza sisi kama artist, tuamke, tusapotiane na tu grow. Karibuni Art 360 Kibera. Kujeni muone kile tunafanya. Tunaweza fanya kitu labda na wewe huko nje, unatupatia contact na tunajaribu kupush Kenya yetu to the next level through creativity.
Okay. What has, in your life, can you say so much, what has art done in your life so far, up to where you are right now? Tuelezee tu.
Up to where I am now, I walk in the street of Kibera and people call me teacher. I never went to any college to acquire to be a teacher. But through my experience and sharing what I love, these souls decides to themselves they want to call me teacher. And that to me is everything. You can work in a career and never get noticed. But for me, I just put a little effort and love and everything goes boom. So I love doing art because it connects my circle. And the more it connects my circle, I get connected to people who love what I'm doing. And through expressing, I'm growing. And that to me, as a female artist, is very important because I want someone to look at me and to be proud. Because there was no one I could look upon to and be proud.
Very empowering. You have traveled to various parts of the world. We can't leave that. Ni lazima pia tukuchoche vizuri. You have traveled to various parts of the world. Was it as a result of arts, and where have you traveled? Just give us a few, something, a little bit of information about that.
Okay, so it was last year. I was invited to go represent Kenya in an art mural in Denmark and Bulgaria.
You are actually representing the 254.
I was representing the 254. Unfortunately, I was celebrated there.
No, yeah, because we didn't hear about it.
Compared to here. But it's happening now, asante sana.
Yeah. We are celebrating you here.
Asante sana.
Yeah.
So it was more of me sharing my experience as a female artist from Kibera. And I'm insisting from Kibera. It's not easy. It takes everything for you to light that candle and make everyone see or relate with it.
There's so many hurdles. True.
So it has been a long journey, but I thank the Almighty because it was not my energy. It was through him that I got the connection. And I went to Denmark, I was in Bulgaria, and I was nurturing. I was in a bus to this journey where nobody knows, but I see the best coming out.
That's very powerful. Very, very powerful. So you have mentioned that you are not celebrated here.
Kama Mkenya.
Kama Mkenya, hakuna mtu alijua that you are representing Kenya.
No.
But that is very sad, actually. We need to celebrate people more for what they are doing in their skills, in their art.
Kabisa, Kabisa.
Because if what you're doing is actually celebrated more, a lot of people, hata huko kwa mayouth wengi wata realize, oh, by the way, niko na talent ya kuchora, niko na talent ya kufanya nini, and I might actually do something about it with my own life, you know?
Alafu mtu akiangalia penye umetoka, hakuna mtu anaweza kushikilia mkono akusukume, lakini through wewe kujiamini na kujisukuma inafanya watu wengine wanakuamini. Na ni kitu kubwa kwa maisha.
Kwa maisha. Tell us, I actually saw a piece of your story on the newspaper some time back. How did that make you feel?
On that day, I was walking to the gallery at 9 o'clock in the morning. Then I met a friend and he was like, "Faith, this magazine is for you." And I was like, "Kwa nini? Uko hapo ndani, hebu fungua hiyo page."
Haukuwa hata unajua?
Sikuwa najua juu kila siku sisomi magazine, nyumbani hatusomi magazine. So ilikuwa kama surprise kwa barabara. Then nachukua magazine, nafungua page, naona piece yetu iko hapo na ni story ya COVID-19. It was those high levels zenye tumefika kama 360.
What was the mural about? The one that was on the paper?
The mural on the paper was about COVID-19. And the piece is about how we forget to appreciate our nurses, the medics, everyone who sits down to see things goes well with COVID. But we don't have time to talk to them and feel the pressure they have. So we presented this on a piece where they are holding like a nyororo and Corona is running. And chasing, like, They have held it already, but it is on a move.
Oh, it's running away from them.
So we are hoping they're gonna catch it and hold it together, and that is taking control over COVID-19.
It's like they were putting it on a leash. Ndio isitoke, Okay, all right, I get you.
Isiende sana. Imejaribu kuenda lakini isiende sana. Yeah.
Amazing, amazing stuff, you guys. This is the talent that we need to celebrate. Oh, sorry, on a daily basis. And you can also take part in celebrating this piece of art by going to Kibra, walking to Art 360, Art 360 Kibera, and supporting her through buying her art, even the mentees that she has been mentoring who are producing such talented work, such amazing work.
Art 360
And I'm sure it will go a long way in sustaining.
It should. And we need you guys. If you don't appreciate us, we don't know where we'll take this. So shikeni mikono yetu, tusukume kitu, ibadilishe maisha ya watu, 'cause huko ndio kuna maisha.
So before I let you go, Faith, you have a lot of experience with young people by mentoring, by the fact that you mentor them on a daily basis.
Yes.
You know the issues that they are facing out there. Maybe you can talk to them, those who are watching you, and encourage someone that no matter the circumstances their life throws at them, yeah, they don't need to go down the road of sexual immorality to get to where they want to be.
You know, there's a way out, yeah? So I'm sure you can tell them in the language that you're most comfortable in.
Okay, kwa mtu yote yako nyumbani ama popote umekaa unanisikiza, we ni mwanamke umelelewa penye hakuna hope. Nikitumia hiyo word ya hope, unajua hope ni kukaa mahali na unakula bila shida. Hope ni kulala na kuamka na kujua ni nini unataka. Mimi nilikuwa hapo siku moja, lakini sikuwahi kuwa na ile mind ya haitawahi kuwa. Nilikuwa najiamini as per vitu zenye naona kila siku, kama sitaki si deal nayo, kama naitaka na deal nayo. Na so far hiki method yenye nimetumia imeniweka penye niko sahi, na nataka pia kutumia the same method kwa watu wengine, wafanye vitu zenye wanapenda na ibadilishe maisha yao. Asante.
Thank you so much, Faith. Thank you. We will continue putting up your artwork. I'm sure we'll figure out how to put it on our Instagram handles, on our social media platforms, so that we can also push this conversation also to the audiences who are watching.
Appreciate it sana. Asante sana.
Thank you so much for coming to the show.
Thank you.
As we wait for a wiki day. A wiki day, asante sana. Thank you so much. We are continuing with great conversations.
Wow. What an amazing lady.
This
Amefanya kazi poa sana. Naona mtu ameangushwa hapa, huyu ni polisi, anamuona.
this piece Imeniongelesha sana. It has spoken to me.
Huyu hapa ni polisi.
If I translate it loosely.
Sawa tu.
These are the things that are happening in our society right now.
Yeah, in our society
A lot of police brutality, and we are happy that the artists are also coming up to speak about it in their own way. They're expressing it in their own way.
Wow.
And I can naona wase hapa YouTube.
Pale kwenye mtandao.
And naona wengine wakiuliza beautiful pieces, how much.
Hebu wasome.
Rebecca, I see you.
Big up.
You can actually connect with our artist and she will give you the details. Fantastic show from Japheth Ombui. Nimesoma hiyo jina vizuri?
Eh.
Ombui.
Eh,
Tunakuona, thank you so much. Felix, hiyo picha moto. Oh, nilikuwa nimesoma hii comment. But thank you guys. I see you. I see you live on our YouTube. Na kama mko pale Facebook, we are going to shout out very soon, very, very soon. So, a wiki day.
Yes.
What are we having next?
It's all about EASTLANDS Expression, and of course, man, we are live on YouTube at E_square TV. Right about now, after kuona hizi vitu zote, we need some energy kidogo.
Tuchangamke, tuchangamshe mwili.
We have one of the best number one gospel artists. This person is one of the best. For real, for real. My brother from another mother.
Kwa nini unaniambia for real, for real?
Like for real, for real, for real.
Convince us.
For real. He's one of the hit maker of Today is My Wedding Day. He's from the MOG brother.
Today is my
My wedding day.
Oh, okay.
Utaanza kufanya nianze kuimba. Ladies and gentlemen, allow me to invite Boss MOG as he comes on stage right now. Si ndio? Chali wa nguvu sana, mzito, si ndio?
Tuambie kwenye amepotelea.
Atatuchapia hizo story zote, si ndio?
All right.
Yeah. Boss Emojis.
Mbona Mbona umefukuza gender balance?
Karibu sana. Yes.
All right. You mambo vipi na wapi mnanitazama? Naenda kuwapigia kibao mbili safi. Na moja inaitwa Angalia Bwana. I think hii ni ile worship wase wamezoea kuifanya like every Sunday. Like sisi wana wako. Yeah, I'm sure you can connect. Na, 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 na. Nifunike, nifunike, nifunike. Nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke. Get a life. Yeah. Naamka kila siku mimi kutafuta bata, bahati mina nyemele saa zingine uhata.
Tegemea Mungu others don't matter. Maana naona like abadina. Sitaki kujitegemea nisijenika. Tegemea wanadamu nisijenika. Sitaki kukuacha nisijenika. Mimi mwana wako nimekusanyika, angalia Bwana.
Angalia Baba,
Mimi mwana wako nimekusanyika, angalia Bwana.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana,
Angalia Bwana, angalia Bwana. I say angalia Bwana, angalia Bwana. Tazama babangu mzazi ameamkia pombe kwa jirani. Nikatazama ndugu zangu hawana namna wala kazi. So nakazana kimziki ndiyo tuweze pata riziki. So nakazana kimziki nikitumaini Mungu nibariki. Oh, hii vita ni yako Baba, na ushindi ni wako Baba. Nikumbuke, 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 nikumbuke. Mimi mwana wako nimekusanyika, angalia Bwana.
angalia Bwana,
Baba, sisi wako tumekusanyika, angalia Bwana.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana,
Asi angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana.
angalia Bwana, angalia Bwana.
Hubera, Jesu hubera, Ngai hubera, na mathagu maku.
Yeah.
Sisikii. Hubera, Jesu hubera, Ngai hubera, na mathagu.
Ubera, ubera,
Tena na Kiswahili. Nifunike Baba, nifunike Yesu, nifunike kwa mabawa yako. Siwasikii. Nifunike Baba, nifunike Yesu, nifunike kwa mabawa yako. Take it slow.
nifunike,
Nikiamuka kwenda kazi, sijui ka jioni nitarejea, na waga yangu familia, sijui kama nitawarudia. Oh, na unilinde watoto wangu wasibaki mayatima Baba, na unilinde mke wangu wasibaki mjane. Yeah. Hubera, Jesu hubera, Ngai hubera, na mathagu. Ambia Mungu akufunike.
ubera, ubera, Yesu nifunike,
Nifunike Baba, nifunike Yesu, nifunike kwa mabawa yako.
kwa
Asinifunike Baba, nifunike Yesu, nifunike kwa mabawa.
kwenye mabawa yako,
Yesu, wewe ni taa yangu. Yesu, wewe ni taa yangu. Yesu, wewe ni taa yangu, mwangaza wangu kunapokucha. Wewe ni taa yangu, hata nitembee usiku sitajikwaa.
taa yangu,
Yesu, wewe ni taa yangu, mwangaza wangu kunapokucha.
taa yangu,
Wewe ni taa yangu, hata nitembee usiku sita. Hubera, Yesu hubera, Ngai hubera, na mathagu maku. Kwanza hii wakati wa corona tunahitaji kuhubiriwa. So kama uko pale na unataka Mungu akufunike kutokana na magonjwa makorona, kutokana na vitu zingine.
nifunike, Yesu nifunike, nifunike kwenye mabawa yako, nifunike, nifunike, Baba nifunike
By the way, cancer pia inaua watu. Backup artist, you're fired bana. Talk to your Kuna roho imeshika backup artist hapa. So this time ya corona manze, this is the perfect chorus. Every morning ukiamuka, Before you start doing anything, make sure umecover your journey with this song. Nifunike Baba, nifunike Yesu, nifunike kwa mabawa ya. Twende kwa Kikuyu. Hubera Jesu, hubera Ngai, hubera na mathagu maku. By the way, song nimefanya na Emmy Kosgei, so remix ya Wakalenjin nimeongeza hapo Mkale. So next week make sure umesubscribe kwa YouTube channel yangu Boss MOG kama kawa kama dawa, na hii song ita come through. Let's go again. Hubera Jesu, hubera Ngai, hubera na mathagu maku. Na Kiswahili, nifunike Baba, nifunike Yesu, nifunike kwa mabawa yako, nifunike kama ulivyofunika Yona tumboni mwa samaki, nifunike kama ulivyofunika Danieli tunduni mwa simba. Hata wanijie nikiwa nawe, sitaogopa Baba wemawe. Hata wanijie nikiwa nawe, sitaogopa Baba wemawe. Na nikilala nifunike kwenye bed, nikitembea nifunike kwenye rodi, nifunike kwenye rodi. Juu Yesu wewe ni taa yangu, mwangaza wangu kunapokucha. Wewe ni taa yangu, hata nitembee usiku sitajikwaa. Juu Yesu wewe ni taa yangu, mwangaza wangu kunapokucha. Wewe ni taa yangu, hata nitembee usiku sitajikwaa. Hubera Yesu, hubera Ngai, hubera na mathagu maku. Ase nifunike Baba, nifunike Yesu, nifunike kwa mabawa yako, kwa mabawa yako.
Je.
Hey, Zagadat.
Zaga what?
Zagadat.
Nipatie ile ya COVID.
Ile anti corona man.
Unajua hii ni ya COVID. Hii ni ile ya COVID. Anti?
Anti corona.
Wah.
Tunatoroka man.
Manze, we ni chali very powerful sana man.
Mbona unakaa umetoka huko kwa ni kama umetoka huko kuombewa.
Ah, hapana, hapana, hapana. But welcome to the show, boss.
Na appreciate sana.
It's all about Eastlands Expression, and of course, man, we are live on YouTube pale at E_square TV.
Kabisa. Kaboom.
And today we have this an amazing person, also inspirational to young people, to the world, and also to Kenya, and also to Africa.
Yeah. Kabisa kabisa vile unaweka.
First thing first.
After hapa M-Pesa ina come through.
Ikuje, ikuje, ikuje. First thing first, Boss MOG, can you please introduce yourself?
Easy. Yeah. Bro, umeshanitaja. Anyway, ladies and gentlemen, give it up for I and only Boss MOG.
Yeah.
Manze hakuna makelele manze.
Yeah. Manze, nishakupigia.
So bad manze. Manze kungekuwa na madema at least kunge balance hii sauti manze. Sisi wote na bass.
Kungekuwa na?
Ma co-host.
Oh. But Boss MOG, let's go straight to something that we really want to know about you.
Easy. Okay.
Can you tell us about your background before uingie hata kwa mziki?
Bro, hii ni Eastland Expression manze. Brother, na umepiga ingo ingo.
Oh.
Umenikelea. Hebu isema na lugha ya mtaa sasa.
Hebu tuambie ya mtaa sasa. Hebu tuambie manze, umetoka wapi kabla hata hujaanza, kabla uingie kwa mziki?
Oh, mi nilianzia coach Korokocho. Kwa wale wasio wanajua Korokocho, sisi ni neighbor wa Kariobangi, neighbor wa Dandora, neighbor wa Baba Dogo, Gulukola, Lakisama, lakini huko ni kwa mapanga. Anyway, nilianzia coach, humble beginning kama kawa. Tumejaribu career mob, ukituona tumefika hapa hatukuanza na mziki. Tumekuwa wase wa Karate Kids manze, tumesomea karate. Unajua ghetto lazima ujipange. Because anytime kanaweza nuka.
Kanaweza nuka pale kidogo.
Unaweza nuka, unaweza stukia umepigwa ngumi KO. So along the way nilijipata nikiwa boxer, along the way nilijipata nikiwa hapo hivyo, hapa.
Hii ndio yako. Hapo iko sawa. Sawa, umeshikia.
Yeah, so along the way nilijipata nikiwa boxer.
Nilikuwa fan wa Jackie Chan. So Bruce Lee pale.
Jackie Chan. Hiyo time hizo mamovie zikitokea pale.
Bra, manze. Sasa hii nasikia tu wase wanacheza ma games. Sisi tulikuwa tunaicheza sasa. Sisi ndo tulikuwa games. So pia tume struggle struggle kwa street, kuingia kwa genge ya mathugs, nini nini, kuibia wasee. Life tu ya mtaa tu kama kawa. Unajua sasa mtu akiniona kuna ka English kidogo manze, unajua ukishapata ma 1 2 3 inabidi uchange lugha kidogo. Unajua hii lugha pia kuna wasee wakisikia wanatoroka. Yes.
Please, let's talk about hiyo story ya uthug juu sasa umeileta.
Sure.
Hebu tuingie kwa hiyo, uliingiaje uthug?
Ghetto coach, most of the time, most of the people wale wase walikuwa na mademu wa supu, wale wase walikuwa wanakaa wamemake it.
Wewe ni mmoja wao? Oh, tuendelee, tuendelee.
Zi. Na, si tunaongea kuhusu back then. Sahi. Back then manze, wase walikuwa na mademu wa supu wa ghetto manze, walikuwa tu wa easy manze. Hao ndio wase wanakaa kona kakitu. Wase wanadunga manze Sahara manze, si tuko nadunga third hand. Zile manze zimeshararuka huko chini, fundi amepiga kamba mpaka inakaa Nike, lebo ya Nike. So yani wase walikuwa wamemake manze, mimi nilikuwa na kiatu pea moja lakini ilikuwa mpya kila siku. Usiku manze unaisugua na mawe. Asubuhi manze ni mpya manze, msana akikutana naye, "Bro, uko na hizo viatu mingi." Na ni ile pea moja manze.
Sahara inakaa Nike.
Sahara imepigwa mauzi mpaka inakaa wewe ni brand ambassador manze. So for me yani, that's why yani ingebidi tu yani uingie hiyo genge cause hao ndio walikuwa kama wame make it yani. So yani kikatia dem supu tu unaambia wewe utakujiona nani na kama usiku. Yani so that was it yani. Unapata kulikuwa pia na Mungiki factor and all that. So wase walikuwa pia na kusema pia unajua pia sisi kama maboys to grow tuko nataka pia ukuwe na ka shield. Yani msaki kutishia unamwambia, "Unajua nani? Unajua na nini nani?" So kulikuwa tu na hiyo. Yeah, but so that's when nilijipata huko pia.
So hakuna hata influence ya mabeshte ama nini or ni struggle?
Food. Pia nini kulikuwa na pia pressure pia. Juu pia mabeshte pia kulikuwa na hiyo geri. Ni kama kikundi ya hii side na kikundi ya hii side.
Ya hii side ingine.
So ulikuwa unapata wasee wa hii side wanaenda wana fight na wasee wa hii side. So in the long run tukaform kitu kama gang.
Gang,
Gang hivi. So ulikuwa unapata hawa sasa wanaenda kuiba huku, hawa wanaenda kuiba huku, alafu majioni mnapiga na story vile, hey, huku kalivana ama kakuivana. So along the way nimepoteza mabeshte, wasee mado nini. Kuna wasee wameshikwa wanaozea jela. So yani mimi yani nimefika hapa by grace to your God, because otherwise ningepigwa mob justice siku fulani hapo. Tulikuwa tu tumepeleka chokozi yetu place fulani inaitwa Gomongo. Gomongo ni kwa Wajaka huko. Huko unaingianga unatoka ukiwa nyama choma.
Ukiingia huko
Unaingianga ukiwa nyama, unatoka ukiwa nyama choma.
ni hao wapike ugali.
Manze Gomongo wale wanakuchoma bro. Yeah, so ni grace tu naweza sema nimefika this far.
Hebu tell us, by that time ulikuwa shule hizo vitu zikiendelea ama what were you doing at that moment?
No. Actually, sikukuwa chuo cause nilipoteza wazazi nikiwa pia mdogo pia. One of the factors, na nilipoteza wazazi wangu walidai like 93.
Oh.
Back in 93, najua some of us hatukuwa tumezaliwa, but nilikuwa nimezaliwa peke yangu. Naongea tu on behalf ya wase wengine wako hapa, nyinyi hamuwaoni. So nilipoteza wazazi wangu nikiwa young sana, like 3, 2 years old hapo. So sikupata time ya kuspend na wazazi, so due to that nikajipata kwa street, cause pia street manze, hii love haiko kila mahali.
True.
So the true love always inakuanga kutoka kwa wazazi, unajua. So mi sikupata hiyo love, so street ilinifundisha hard way ya kusurvive. So that's why unapata kuna hiyo part ya kuingia kwa magengeng. Nilikuwa pia chokosha hapa Dandora, hapa Boma, place fulani inaitwa Boma. Nimechokora pale pia, so ni just means of survival. So vile niliokoka tarehe 1 mwezi wa 5, 2 or 3, vitu zikaanza tu kushift cause nilijoin church, wakalia, oh, kuna hii program ya stewardship nini nini, nikaingia training kidogo kidogo, kuna mseto akaniambia, "By the way, unaweza rudi chuo." So by the time nilikuwa natoa zing zing, nilikuwa standard 8 yani. So by the time nafika wedding day hiyo mnasema nilitoa nikiwa form 2.
Form 2.
Goleti Mgo nilitoa nikiwa form 1. Papa Godo ndo nilikuwa namalizia form 4. So nilikuwa celebrity, nilianza kuonja celebrity nikiwa chuo.
But huku nje, before God anipatie grace ya hii story yote, life ilikuwa ngumu, man. Manze.
So boss, ebu unaweza acha turudi nyuma kidogo pale. Ukienda pale kwa street after wazazi kukufa pale, life yako ya street ilianza ukiwa age gani?
Nilikuwa young, nilikuwa 5 6 years old hapo. 5 6 years old, because I remember nikiwa nimesha try commit suicide at the age of 9 hapo.
At the age of 9.
9, nimeshajipiga kikamba hivi. Sijui
Kutry kuji
niendelee kuongea, unajua kuna msana Nicole. Okay, so nikiwa age, nikiwa kama miaka 9 hapo, life ilikam ikakuwa hard, so kuna hiyo ku rejection, ile experience kitu inaitwa rejection.
Acha tuchenji hapa ndo.
So kuna kitu inaitwa, kuna nili experience rejection, so hapo hivyo ukapata nikafeel ni kama nobody wants to be with, ni kuwa associated na mimi. Nilikuwa ni kama mzigo pia kwa mabro, nini nini, so kila mtu tu alikuwa anakurusha nje, alikuwa anakurusha nje. So in the long run, nikafika tu place fulani nikasema, "Ah, mbona hii life?" So nikajihang, but then kidogo tu kikamba kikakatika, yani kama movie ya Nigeria. Mi make fun of it right now 'cause I can't believe nimeshajaribu kujiua na vile life ni tamu, unajua. So for me, yani, yeah, so due to that, mashida nini nini, nime go through stuff, but nime come out strong either way.
Oh, sorry, technical glitches kidogo. So una try kutuambia at this period of time you are very young, at the age of 9 ulikuwa na family bado hiyo time?
Yeah,
You had relatives?
Nilikuwa na mabro na masiz. Mi ni namba 9, mi ni last born. Mama yetu alifanya kazi. So
Kwani how many are you, boss?
Tuko tisa, si mi ndo wa mwisho.
Wewe ndo wa mwisho?
Mi ndo wa mwisho, but familia yetu, we were not that nini, we were not that well, yani, it's because buda kwa kidogo, buda kwa poa kifinances, so sisi ni wale maskini tunazaananga, we go in and fill in the Yani hiyo command ndio buda yangu alicram, yani alitokeleza akijua hapa tunaenda Kenya hakuna watu.
Oh, okay. Wale wa twende twende tuende. Hiyo
I wish ange grab land.
Ange grab land.
Manze, grab land, manze.
Kama tisa, kama tisa jo ingekuwa fiti.
Juu napita kama area zingine za hapa Kiambu nashinda na budangu zenge grab tu hii land tu ya.
Manze jo.
Manze, but anyway, it's okay, it's all good. So for me, yani, life imekuwa tu ni kulearn, kulearn na unajua kuna hiyo, like I told you, kuna hiyo rejection, kuna hiyo commit suicide. From there nikajipata street, nikajaribu kuwachokora mapipa nini nini, kidogo kidogo nikajoin hizi vikundi za youth, coach tu Gang gang.
Gang.
After hapo nimekula ndani, nimelala ndani.
Hebu tuambie, boss, ulijipataje ndani kwanza?
Nilijipata ndani siku fulani, makarao walikuwa na exchange na wagondi. Gondi sinya.
Okay. Gondi sinya.
Sijui kama sana nakumbuka Gondi sinya.
Hawa watu manze ni kama
Yeah, so ilikuwa katika hiyo harakati ya Gondi sinya. So makarao walikuwa wanajua msee boy yoyote amevaa Sahara na ako na kofia imeangalia hivi juu, ah, huyo ni suspect huyo.
Sahara
So kulikuwa na hii time hapo Grogo tu kulikuwa na wagondi walikuwa naiba hosi fulani, hosi ilikuwa hapo hivyo inaitwa Tumaini. So magava ni kama walikuwa alert, so wakapiga simu, wakakama, wakaanza ku exchange matoa toa toa. So mi nilitokea from nowhere tu kwa kichuo hivi, sijui form ilikuwa ni gani.
But at that time ulikuwa age ya?
So nilikuwa nimepiga hatua 15.
Okay.
Nilikuwa nimepiga 15. So nikatokeleza kwa kichuo mtu hivi. Kuangalia hivi unajua Korogocho kuna tuchuo tudogo tudogo, lakini zote zina lead mahali. So kama ni nyingi, yani karao hawezi kukimbiza huko ndani, juu hajui hii inanipeleka wapi.
Ni nyingi, lakini zina
Basi sisi watu huko ndani tunajua. So mi nilikuwa nimetoka Balkans, kuna place fulani inaitwa Balkans, ni huko side ya kwa Waislamu.
Balkans.
So si mi nikatokelezea hivi, nikakuangalia hivi, niko na makarao. Definitely the first reaction kama boy child wa ghetto, ukiona karao inamaanisha run.
Huyu ni suspect. Run.
Sasa mimi nilitokelezea hivi kuangalia hivi, niko na makarao wengi.
Kumbe nilikuwa nimeonwa. So mi nimerudi tu nyuma mos mos, nikajua hakuna mtu ameniona, nikaenda kujibanza kwa madha fulani. Nilifika tu hivi kabla nikae chini nikasikia hivyo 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 hivyo.
Tuende ndani.
Hivyo. Hey, we, karibu ni bonde. Wale ni bonda kwanza. Ati karibu ni bonde. Wale ni bonda. Kwanza niseme nilibondo, ilikuwa tu ilikuwa nipige risasi. Wamadha wakapiga nduru kasema huyo si ya mwizi, ile ya nani, ile anauzanga nyama hapo Ngara.
Lazima,
But like walikuwa wanataka kushoot because unajua ikifika most wengi wameshootiwa ni masuspects tu. So I was to be the victim of your story yote, but na thank God that a person ndio alikuwa amepata nimeokoka, paso akakama akasema, oh, huyo tunamjua no church nini nini. But najua kile iliniseti ni Sahara na hiyo kofia imeangalia hivi juu.
Na hiyo ngoma.
But ilikuwa form, ilikuwa ukivaa hivyo wasa unajua ni kauzi.
Wewe ndio ule msee.
Ule jamani mbaya ule usimkaribia. So ghetto ni hiyo ndio ilikuwa vibe, yani niogopeni. So nikajoin boxing nini nini, hey. So unatembea na bandage man, unatembea na bandage man, wase wasome lebo, huyu jamaa atakupiga ngumi. So form ilikuwa ni ku look as rude as you can. Wanangi vile watu wengine wanakuanga na mamako.
So that survive.
Mamako hivi, yani ogopa huyo jamani, Vybz Kartel.
Wanapata
Hiyo ndio yeah.
Wow. So hiyo ndio life hapo ghetto nini nini street hizo vitu zote.
Ghetto life,
So church.
Church. Church ilikam in. Ilikuwa ni 2 or 3 tulikuwa tumeenda kucheza. Okay, boys fulani alikuwa mtu wa bro, aliniambia ni aje kuna wangana team fulani ya church si ukam. So mimi nikajua hii ni team ile fulani ya balls. Unajua ile siku tulikuwa tumezoea ball za makaratasi manze. So hey, for the first time nikapata sana za ball ya huko hela. Hey,
Kwani ingine ya karatasi sio ya
Ya huko, makaratasi si ya huko hela. Ulikuwa unapiga ndole inatokana. So mtu anakuwekea mawe huko ndani. Unapiga ndole kucha inabaki huko ndani.
Huko ndani.
So tukaenda tukacheza ball, but then mi na ile uru yangu, because one of the things zenye inakam na poverty ni ka package ya poverty inakuanga bitterness. One of the packages that come with poverty, that's number one is bitterness. Number two is violent.
Hebu tuambie tu pole pole kwenye hii kamera ndio pia wale wana watch waone. Inakaa funny but ni kitu nasema ni ya mwili.
One of the nini, one of the packages ya inakam na umaskini. Wacha kwanza niseme na Kiswahili. Umaskini, poverty, maskini ni one of it is bitterness.
Bitterness.
So hutaki kuona mtu yote successful mbele yako. Number two is you become violent. Yeah, yani violent, yani ina cover ya kucover up hiyo poverty. So mtu badala one we ni maskini anaona we ni mkali. Na si ukali, ni uchungu.
Uchungu,
Unajua, ni uchungu na umaskini. So
Combination.
Combination. So mimi kwa grao manze, mtu akininyima ball, matusi. Matusi, matusi. So nika realize aya magadhe mbona respond, because pia utaamua umaskini ni wakati una meet maskini mwenzako alafu mnapiga story ya umaskini, sijui kama unaniget. But then haikuangi fun wakati wewe peke yako ndo maskini, huyu niga fulani anakaa tu nika that's what you're going through. Ile ikaangi inakaa niga unanipima yani.
Wewe unanipima.
Kama unaweza toa bunduki mwambie let's share the cost. So for me ni kwa hiyo kumbe I'm a boy child walikuwa wameokoka, mimi sikuwa najua form ni gani. So nimewatusi. Yaani kwa hiyo ground na feel kwa hiyo ama watu hawana matusi ama form ni gani. So after ball tukameet pamoja nini, tuna share chakula. One of the things yenye pia ni draw closer na salvation ni what I saw ni hiyo kumega pamoja, Hiyo love.
Hiyo love nini.
So tukakam pamoja, coaches akakama akasema, ni aje, unajua one thing umenotice ni ati hawa si wengine wameokoka, wewe ndio hujaokoka.
Unaambiwa tu hapo.
Ambia sasa hizi ni gani huyu jamaa ameanza?
Ameanza ama anataka ile kitu tena.
Ilikuwanga kila mtu anakam na food yenye amekam nayo. Nika realize apart from mimi not kuokoka, sijakam na food yangu.
Na unatusi watu.
So I'm about kukula chakula yenye hata sikukuwa nimehesabiwa. So but so kulikuwa nayo tukashare love pamoja and then akanipichia by the but hiyo ni ile time unajua umaskini, one of the qualities of being poor also ni unaokoka haraka juu unaambiwa utaokolewa. Okay. Nasema but the most of crusades zi happen kwa ghetto. Mbona siendangi Urunda ama wapi? Zi happen ghetto juu ghetto tunaokoka mbio sana baba.
Labda wajui njia ya kwenda Runda huko.
So for me Hata let me tell you, me for me, mi niliokoka juu kila mtu niliambiwa kila mtu ameokoka. Little did I know that this is the way that God alikuwa anatumia kutransform life yangu. So for me, mi niliona is a vibe, ama fala ameokoka, acha pia mi niokoke.
Pia
Nicheki tutaendaje na wase. So for me, so sikujua God alikuwa anatumia our safe kuni bring closer to him for transformation actually. By the way, ka kuna kitu yenye na bring transformation kwa life ya msee ni salvation, hakuna kitu ingine.
Hakuna kitu ingine.
Hata do unaweza kuwa na do na una transformation, yani maisha yako ni bure. So for me nili experience first transformation. Siku get do, sikuokoka nika get do. Niliokoka nika experience the transformation, transformation ikafungua manjia.
Transformation.
1 2 3. Some of the things sikuwa najua ni kuimba. Mi sikuwa musician, sikuzaliwa musician, so sitaanza kuwachocha. You know, since nikuwa mdogo nimekuwa tu nikifeel kuimba. Sijakuwa nikifeel kuimba. Nimekuwa tu fan. So kuna swali lingine?
Tunaendelea, swali ni mingi sana juu watu wanataka kujua sana.
So for me, one of the things nili experience after salvation ni gift ya kuimba. Ilikam nikaambia, oh, by the boss uko na kibezi unaweza imba kwaya. Hapo ndo nikajua. Kwa sababu walikuwa wananijua back then. MOG tukianza nilikuwa ule mse wa bass wa MOG. Because nilikuwa dancehall artist back then. So watu walikuwa wanasema, ah, hawakuwa wanajua jina ni boss, walikuwa wanajua, ule jamaa wa ule chali wa bass, ule wa MOG.
Ule chali wa bass, ule jamaa wa bass.
So for me hapo ndio tukakutana tukiwa tu kwa hiyo timu ya ball. Tukasema si tujaribu kuimba. Sasa tuko mafans wa kina Kalamashaka. Unajua tu ukiwa coach, role model wako lazima akuwe tu ako tu hapo karibu.
Hapo huko mbali, hapo tu hapo.
Huwezi fikiria mbali. Utafikiriaje Chris Brown bro manze?
Na hujai muona.
Hata Ingo hizo. Ingo manze hata unajua tu how are you? How are you? Walamu wanapita tu nalia how are you? How are you? Hata yaani mlami anatembea tu anasema how are you? Anashinda Ile tu, hiyo tu ndio vocabulary ya kizungu tulikuwa tunajua.
Ile ile ya mtaani huko kote.
How are you? Si how are you? How are you?
How are you?
Unaenda unamdandia mkono manzi unalia, oh, huyu ndio malaika wa Bwana ametumwa. So for me hiyo ilikuwa life, but now so tukajiambia, ni aje tunaweza anza kurap nini nini. Church ikatu embrace kona by the way ni new stuff nini.
Hiyo ilikuwa church gani kwanza?
Tumaini by the way. I give nini, mimi napatiana credit. Tumaini manze ndio imeni make sana because pale ndo nilidiscover naweza imba nini, naweza imba choir. From choir nikaingia worship team. Unajua worship team huwezi enda tu ukiimba bass, uko una tune yangu tu. Soprano nini nini. So with the time nikaanza kuimba, nikachorea bass, nikaanza sasa kuimba kama msanii wa bongo.
Kuimba.
So hapo ndo tukaform group inaitwa hapo.
Songa hivi kidogo. Hapo iko sawa.
Tukaform group MOG. Hatukuanza ka MOG, tulikuwa na majina bro. Tulikuwa tunajiita Trouble Finishers. One of the things pia kuishi ghetto ni trouble tu, unafikiria tu trouble.
Finishers.
So the best you can come up with is how to finish the trouble. So you are the trouble finishers. So tukajiita TF.
Okay. TF the Oh, okay.
Yeah, Trouble Finishers.
Hiyo ndio full name.
Bro, unashikanisha man.
Hiyo ndio full name.
Bro, TF Trouble Finishers.
Huh?
Tukaendelea tukaona hapana, tunahitaji jina ingine. Tukaona most of the time tuko na watu babuni. So yeye anatupeleka kwa the zoo. Tukajiita the Zoo Boys. Yeah, the Zoo Boys.
The zoo bado.
Hiyo bado haitishi. Haitishi. Tukaambiwa sasa zoo na Yesu mnaingiana wapi? Tukaona wenyewe hatuingiani.
Mwingiani mahali hapo.
Kwa bush hatuingiani huko, eh? Unajua Yesu anaambia Lazaro shuka kwa mti, so kama hapa chini. So for me after hapo tulikuwa vijana 30 out of 30.
30.
Vijana 30 out of 30, 27 waka backslide.
Wote.
Waka backslide kwa na hii wokovu haiwezi. Backslide. So nikaanza tukabaki mimi na Tony.
Tony mmoja, Tony mmoja.
Tony MOG.
Aha.
Sisi peke yake ndo tulibaki. Kenti na wengine walikuwa washa backslide.
Aha.
Na ilikuwa ni juu tu ya do, ile do ya chama ile.
Kanisa.
Na kama maskini ni mbaya. Maskini nakwambianga by the way yule jamaa ile ndo tumekuwa tukichanga tunaitaka sai. So maboys waka rebel, wakasema wataki story ya church, waka backslide. So tukabaki mimi na Tony na coaches sasa, coaches.
Coaches.
Kaanza kuimba, yeah, Kenti akaona, "Bai, pia mimi naweza imba. Naweza wajoin."
Karudi.
Come.
Bado alikuwa gang gang, karudi.
Yeye naye akakam na gang mwingine anaitwa Elias. So Kenti alikuwa na jamaa fulani anaitwa Elias, mimi nilikuwa na Tony.
Na Tony,
So MOG tulianza tukiwa wanne. So Elias ndiye alikam na jina MOG. Mimi sikukam na jina, Kenti hakukam na jina, Tony hakukam na jina.
Kukam na jina.
Elias was the fourth guy. So now Elias naye akafika mahali akaona mziki hailipi. Akarudi kuiba. God, may God rest soul yake in peace. Yeye alienda kuiba butchery, akageuka nyama, akageuka nyama sasa. Acha kucheka manze, msee alikatwa.
Boss, boss, by the way. Okay, tuendelee. You are very funny by the way when you are saying these things.
So no, I'm just saying that because unajua ni past, unajua past.
Kweli,
At times ukiangalia past unacheka, unashinda, "Ooh, that was me." Unalia, "That wasn't me." So for me, everything ni ushuhuda tu yani. So Elias akaona, ah, hawezi endelea na hiyo kuimba. So akaenda kuiba, akapigwa mob justice. So alikuwa the youngest wa group actually. So from there now, funny enough, so after hapo vitu zikaendelea. Tulikuwa, of course kulikuwa na hiyo kukosana 1 2 3 kama group, no, unajua kila mtu ni mrui, hakuna mtu anataka kusikiza mwingine.
Juu hata tumetoka mtaa nini,
As long as tuko mtaa moja, hata masomo yako haimati. So Tony ndio at least alikuwa amesoma soma, amefika form 4.
Kiasi, kiasi.
Lakini bado sisi tuko na mwana wewe kwenda huko wewe. So Tuko na wewe hata uwezi.
Hiyo form 4 yako.
So sisi tuko na lean on the talent side, yeye alikuwa na lean on the education side. So sisi tuko tunaenda tunamwambia acha kusoma, toka shule. Hayo madhake alikuwa anatukimbiza, nisiwaone hapa. But tuko naambia tunataka Tony anaweza imba, achana na acha kusoma. Tony, kuna siku Tony alikuwa quit kusoma. Manze, madhake akalia akasema, "Please leave my son alone."
Alone, eh.
Tukamwacha akasoma Our Lady of Fatuma hapo Kariobangi. So yani ghetto first of all ni inakuanga ni peer pressure. Na kuna ile ya ukiona mwenzako ni kama anaenda kutoka, unamfinya, bro, acha kusoma sasa, unasoma nini na utarudi tu hapa ghetto tukae na wewe.
Unamfinya kiasi,
So tulikuwa na hiyo kind of that influence kwa Tony, but ali manage even though sijui alipata ngapi, but alimaliza.
Ni rafiki yako, unaweza kuwa unajua. Bora tu alimaliza. Hiyo ndio kitu ya maana.
Bora tu alimaliza. Naenda kumwambia, naenda kumuuliza results leo.
Leo.
So basi yako States, thank to God also. Sahii maisha yake iko poa, ako States na familia yake. Si tuko huku town tunang'ang'ana na KNT.
Kidogo kidogo.
Maisha ni mbaya.
So now MOG ndio hiyo mkaform group.
Yeah, MOG ndio hiyo tumeform.
Support ya church hapo.
Hit song moja. Miss Coach. Now One of our biggest platform tukiwa ghetto ilikuwa ni Miss Coach.
Miss Coach, Twende huko.
Watu walikuwa wanatuona tu hapo kwa Mama Ngendo. Hapo kwa chief. Wanajua leo kuna show. MOG wameonekana hapo akimangamanga leo.
But hiyo time umeshika mtaa nini kumeshika
Tulianza mtaa. One of the good things is that fame yetu ilianzia mtaa. Hata leo hii nikiingia naye Coach, mpaka leo fame iko huko. Hata leo nimepigwa na wasanii wa Korokocho.
Iko huko. Respect manze, respect sana.
So the first place yenye tuliconquer ni Coach. Ilikuwa hakuna event inge happen Coach na MOG hayuko.
Hayuko.
In fact hata our first song tulichangiwa na wasanii wa Miss Coach. Tuko na mbeni aje tuchangieni tunataka kurecord nini. Walitupatia mabulu. Lakini the passion yenye tulikuwa nayo hiyo siku studio po ilikuwa 8,000. Alikuwa anaitwa Mike Sakata, kina SK Blue. Studio yao ndio ilikuwa inasema like nikaa Ogopa DJs back then. Ilikuwa ni kama wewe ni secular artist na hujarekodi Ogopa, hiyo ngoma yako kidogo utakuwa ghetto superstar only.
Ogopa. Tena kidogo
So sisi kwa gospel ilikuwa usiporekodia Mike, kwa Mike Sakata, ilikuwa inaitwa Sakata. Hey, manze hiyo ngoma yako mtaisikiza na wazazi nyumbani.
Ngoma yako Mtaisikiza tu hapo kwa
Yani. So the passion yenye tulikuwa nayo kama MOG yani ilitusukuma mpaka Buru. Na funny enough, imagine mumechanga blue mpaka ikafika 8,000.
20 bob.
Alafu hamna fare. So tukatembea Kaguna 8,000 in form of mashilingi mpaka Buru. Na hapa by the way tuko Buru.
Tuko Buru.
Sasa hata sio hapa, ni huko huku sijui ni face huko karibu na Hamza.
Huko.
Haya, wanaishi karibu na, wacha kusema huko, huko karibu. Huko karibu na Hamza. So Tumetoka Koch all the way Kagu mpaka Hamza. So tumepiga, tumerecord, producer kalia nao, so hiyo do.
Hiyo do after kazi.
Manze tulimfungulia paper bag hivi, tukamwagilia hivi mashilingi. Alituangalia hivi. Tuliza, "Mko serious?" Mbe. "Hii ni pesa ngapi?" Hii ni 8000. "Mko sure?" Ati yeah. Manze alituweka hapo, manze tu count, manze tuko na makobole tunaziweka pamoja, maashu pamoja, 50 bob pamoja. But I think God anaona hard work ya msee.
Ya msee.
And I think hiyo ndo kitu pia ilitufanya pia tukaenda far, is the fact that tulikuwa committed kwa art. Ilikuwa costly, but ilikuwa ililipa at the end. And today unapata the reason why there's so much good talent but as it rise, it's because talent is big, but then wanaenda kwa vitu ziko less nini in terms of quality. Wanaenda kwa mastudio zenye haziproduce quality music. So unapata mziki yako manze unaekea msee, first of all hata asikii maneno, anasikia manze production is so poor, hata hizi kusikiza, hata kama una make sense. But today yani, oh, that's also what happened with Gengetone. Ilipoanza ilikuwa poor quality. Ilibidi wase wachukue waambie, "Now this is game inaenda hivi, iende na hii."
Iende na hivi.
So for us MOG kufikia mahali tulifika is the commitment yenye tulikuwa nao towards music. Alafu pia umaskini pia tulikuwa tunatoroka. Tulitoka mbio, bro.
Kabisa.
Tulitoka mbio.
So first hit?
07. Zing Zing Boom. Zing Zing tukawin Chaguo la Teeniez. Hizo ni ile time akina Prezo alikuwa wanaingia na chopa.
Walikuwa wanaruka ruka,
Wanaingia Chaguo na chopa, si tunaingia Kagu. Wengine wanaingia na bodaboda. Tumeparara, bro.
Different.
Lakini unapata tuliwin three awards that tulikuwa the best choreographed video. Tulitumia the same beat Redsan alitumia back then, na Redsan alikuwa mbigi. Tulimshinda kwa hiyo category mbio sana. Tukashinda kina Meja. Meja alikuwa anakuwa ni jana kuliendaje. So wakati Meja alikuwa na shoot ndo pia si tukashoot naye. After hapo tuka go Let Him Go, which pia ikatu introduce kwa Groove Award. Tukashinda Group of the Year, Dancehall Song of the Year. So kwangu ma awards ni kibao. After hapo tukashinda Kisima Awards pia, that was 2010 na Papagodo. Wedding Day, watu wanaoana kila siku. So one of the things yenye different yenye tulifanya huko yenye haifanyiki saa hii, people are not honest na God. And sisi kama MOG, ukisikiza ngoma zetu, mimi hata saa zingine nashindango guy, watu wako so inspired, but naangalia tulikuwa tunaimba nini, but then nikarealize there was honesty in what we delivered.
Yeah, true.
You know, Wedding Day is the first song tulicompose na hakukuwa na Yesu ndani. So tunasikiza ngoma tunashindwa na Yesu ako wapi hapa kwa hii ngoma? Mpaka tukaanza kujiuliza, na sasa tutamweka wapi?
Tutaweka Yesu wapi hapa?
Like, tutaweka Tukasema hapana bana. Nikaambia makadhe, hamwezi fix. Hatuwezi fix Yesu. Kama hayuko, hayuko. Nilisema
Ile reality. Ni aje manze, haezi ingia hapa.
Umeandika mziki na hujaweka Yesu. Na ukamaliza. Sasa unamtafutia space gani? So nikasema since hatujaweka Yesu kwa hii ngoma, wacha tu release tu hivyo, because that's honest. That's hiyo amchezi na ligi ya wasee ati lazima utaje Yesu ndio ikuwe gospel.
That's Ndio.
Like kama ngoma, kama God alikupea idea na God hajaona need ya wewe kuweka jina yake hapo, ataisukuma yeye mwenyewe. Then and mpaka leo Wedding Day is the song yenye hatukuwahi sukuma, iliendanga kama imeenda.
Ilienda kama imeenda.
Na nakumbuka nilikuwa high school, nili have kutoroka chuo ndio ni record hiyo video. Nilikuwa nimeparara, jua ilikuwa imenipiga, bro. Hit song bila do. Swali lingine?
Venye unakaa kwa hiyo video ulikuwa umeparara ya ukweli?
Nilikuwa nimeparara, bro. Nilikuwa nacheki Wedding Day jana, siamini. Juu naona ni kama huyo director alinipaka black. Mimi nakwanga nini mlight, sijui kama mnanicheki like kuna kwanga tu na lightness fulani hata mkicompare ukadhe na mimi.
Boss.
Kuna mzee ameoga kushinda mwingi.
Boss, coming music now.
Yeah.
Uko shule.
Yeah.
Hii kitu ilikuwa inawakaje? Uko shule unafanya music.
Yeah.
Actually nikiwa high school nilikuwa vitu mingi sana. Like high school nilikuwa leader, nilikuwa head boy first of all.
Head boy.
Head boy ni captain mbigi wa shule yani.
Chuo gani hiyo bana?
Ilikuwa inaitwa Masi Boys manze bro, mbona hiyo chuo ni kali?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Usijaribu kwenye.
Sawa.
Ilikuwa inaitwa Masi Boys. Iko Kambani. Iko na vijana 1,000, tulikuwa maboys 1000. And funny enough, nikichaguliwa hata sikukuwa chuo. People, the difference between me nikiwa nje ya chuo na nikiwa chuo, yani uwezi, nikiwa chuo unge tell mi ni celeb. Chuo mi nilikuwa msomi nikiwa shule, yani watu wasi walikuwa waniogopa mbaya. Na si ile kuogopa ati celeb.
Ulikuwa msomi ya ukweli.
Like nikiwa shule nilikuwa nikishavaa hiyo uniform, sitaki kusikia ati boy emoji, emoji iko hapo. Ilikuwa ngonu ni boss. So that's how nilikuwa na balance. Like nikiwa shule mimi ni mwanafunzi, mimi kuna story mob. Kama ni kukimbia, mwalimu akitoka unatoka teke yako safi. So watu hata walimu walikuwa wanashinda huyu jamaa. Wanashinda huyu jamaa. Cause nikiwa form 1 mwalimu aliingia akauliza, "What do you want to become when you grow up?" So tulikuwa watu kwa daro tu vile tu mwalimu anaulizanga random, wasema, "I want to be a policeman." Wakamba wanapenda kwa mapolisi sana. So nasema tu vile kulienda kwa hiyo daro.
Boss.
Hiyo daro makarao walikuwa wengi.
Boss, ni sawa by the ni sawa. Oh, Wakamba.
Hapana, nimesema tu si hard feelings.
Haya. Sawa.
Nasema tu. So madokta walikuwa hapo, nini, nini, Madaktari nikaona pale.
Madaktari unawaona hapo.
Ikanifikia nikasema I want to be musician. Wase wakacheka.
Daro. Hiyo ni kazi gani hiyo?
Huyu jamaa ni mfani. Baadhi ya mwalimu akaona, yo, baadhi ya huyu jamaa amechekesha daru. Akaniambia you are class monitor, juu unakaa noise maker. Hapa ndo nikawai prefect kwanza ya kwanza vile tu niliingia chuo. Lakini sasa shida ni mwalimu mwingine akakama akatuganisha akasema tokeni kwa hii daro muende kwa ile darasa, nikakuwa tena mwananchi wa kawaida. But hapo ndio claiming it, nili speak out. So by the time nafika form 2 wedding day kutoka, kulikuwa na hizi gazeti za Chaguo la Teeniez. Hizi mag. Zilikuwa zinaitwa?
Insiders, insider.
Insider. Boss ako hapo.
Boss ako hapo pale kwenye Insider.
Mwalimu. Alafu kulikuwa na Buzz.
Buzz.
Buzz. Boss amewekwa pale, Moji tuko pale ndani.
Still in high school?
Niko high school bro. Mwalimu wa English ameingia daro. Today I've seen one of you. Hey. Watu wakalia who? I can see Paul. Boss. Hey, watu waliruka juu ya meza kama ameenda kukimbilia ile gazeti. Hata mwalimu hakufundisha, alitoka nje. Hivyo ndo tulikava hiyo lesson yake na kusoma gazeti. And from there on ndo walimu wakaona haya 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 tuko na celebrity.
Very important.
So hey, ilienda ikafika mahali maboys wakashinda, huyu jamaa kwani wasichana wote wakikuja hapa wanauliza basi moja yako hapa anasoma hapa. Wengine wakaambia huyu hata alipigwa G last week.
Juu ile wivu.
Si wivu. Nini unaenda ukatetema na nasikia boss ako hapa. Unashinda sasa ni vibe yangu utasikia ama utaniuliza boss. Yeah, so ilikuwa poa, but for me, my confession, sikuwa msee wa madem, nilikuwa tu najificha.
Ulikuwa unajificha kwa wasichana.
Na walikuwa wanakuja na mimi najificha.
Talking of music yako na pia mahali umetoka and also tulikuwa na kitu fulani tulikuwa tuna discuss this week, sexual and also violence, venye mademu amekuwa kimistreatiwa, pia maboy venye wamekuwa kimistreatiwa.
Yeah, solo artist. Purity.
Sijui na take out yako ni gani, but before hata tufike hapo naweza taka tuguzie challenges ukiingia pale kwenye industry.
Challenges zilikuwa of course, first of all connections ilikuwa issues. Alafu pia sisi being wasi wametoka ghetto, pia dress code ilikuwa inatisha. Dress code ilikuwa inatisha, so tulikuwa first suspect. Tulikuwa naingia place unasikia watch your pockets. So kuna hiyo kutoaminika and pia
Quality.
quality ya song zetu kama wasi wa ghetto. Challenges pia ilikuwa ni
Platform pale hazikukuwa.
kulikuwa nazo walikuwa wamehit, Gospel Fathers, sijui Joxy, But one thing nashukuru about our say ni ilifika place wakatushika mkono. So vile walitoka tu hivi, si tukaingia na miguu mbili kwa hiyo space.
Na mkashika.
So for now, as a gospel artist, a solo artist, because after hapo CMOG to break up nini nini. A solo artist, one of the challenges of course ni kukeep up na standard yenye tulikuwa tumeweka kama group. Kuna wase pia bado haja move on, so wanakuonanga wanakwambia, "Na Kenti ako wapi?"
Tony ako wapi?
Tony ako wapi? So kuna bado mafans waamini you can do it, they believe yani you guys need to be three, nini nini. So kuna hizo ma challenges pia, but also kuna pia but pia place poa pia kukuwa solo artist is you have that chance ya kuexperience diversity. You can, mi ni msee nakwanga since nilikuwa kwa choir na praise and worship, naamkanga siku moja na feel, "Ah, let me do worship."
Leo naweza worship.
Hizo MOG, we never hizo kentengelia we worship nini, kwani zizi ni Eunice Njeri, unacheki? So nini nini tu so kuna vitu zenye singefanya nikiwa kwa group, but now I can do dancehall sahi, naweza do bongo kama yenye nimefanya na Sazei, na naweza pia do worship, yeah.
Sisi tukijibamba huko,
So the freedom pia.
Wow, it's all about Eastlands Expression, and of course, when we are live on YouTube at E_square TV, and of course, when we have one of the best number one musician, Boss MOG, si ndio?
Zaga.
Boss.
Yeba.
Alafu tunamaliza na MOG.
Zagada.
Pale kukosana pale kukaharibika.
Yeah.
Can you share with us kuliendaje bana?
I think one of the things yenye ilitu affect ka group ni kutokuwa na vision. Unajua the fact that tulitoka ghetto, God alitubless tukiwa ghetto, hatukuwa na mentor. So tulipata do. Pata do, tukajua ni kutoroka maskini. But then kutoroka maskini si kukula poa, hatukujua kuinvest. So manze tulibonda ile do. Tulikuwa wase wa chips kuku, tulikuwa tu tuna revenge tu. Juu unajua ukiwa ghetto ulikuwa unakula maorenge. Unakula kichwa na mguu, hujui tumbo ya kuku. Wewe tu unajua tu kuku ni mguu na kichwa. So vile tulitoka hapo, wanja do nini, tukamake tuna wase wako na do kidogo, nikaa tukatusahau my investments, nini nini. So tuliharibu do nini nini. So ikafika mahali tukaanza sasa ile ndogo tuna get ikaanza kukua ni kama na sasa tuna struggle kugawana. Unajua ikakuwa ni kama tuna struggle kugawana. Hapo ndo tukaanza kuangalia na zile za nani ajui kuimba hapa? So hapo tukaanza kuchujana one by one. So the first victim alikuwa Tony.
It's good to say it live, by the way.
Tony akakuwa victim. Kenti sijui bangi gani zilimuingia. Yeye akaamka siku moja akaona hapana, acha nichoree boss. Aka break up na mimi kwa Facebook. Mimi mwambia mpaka leo nakuwa nimekachia feelings. Juu atabreakaje na mimi kwa Facebook?
Kwa Facebook.
So but sai si mabeshte, si bonga.
New bonga so Wamegrow.
Yeah, like everything. Yeah, wase wamegrow. Watu wana family, Kenti ana family, Tony ana family, mimi pia nangoja family Mungu alete, unajua, mambo kama hayo tu.
Wow, amazing. Watu wamengojanga sana kusikia hiyo story yenu kwa nini muli break, but tumeshajua leo it's financial issues.
Hapana, si financial issues. Ni Yeah, Hakukuwa na vision.
Vision. Vision.
Otherwise tungekuwa na vision. Sasa tungekuwa mbali. Because the likes of Sauti Sol walikuwa mafans wetu.
True.
Savara alikuwa dancer wetu. And who else? Watu kama Mr. Seed, huyo alikuwa au ni watu wamegrow wakituangalia.
Big up Mr. Seed, alikuwa kwenye show hapa last week but one.
Bahati, huyo alikuwa guitarist wetu, alikuwa anacheza gitaa akituimbia happy birthday kwa nyumba. Anajua. So what I like about the whole journey ni tumeenda tukiinspire wasee. Yeah, hizi magroups zimekaa, ukiwabonga na Moji saa hii utasikia Moji ilikuwa nini, nime meet na wasee wengi nikiangalia kwa Instagram, vile watu wana commentingi kwa mapicha zangu na video na post. Yani kuna wasee wengi sana wako inspired na with everything that tulido.
So how is music sahii sasa juu uko peke yako?
Music iko poa. Sijui naweza semaje, but of Course kuna struggles hapa na pale in terms of tulikuwa saa tatu, so tulikuwa tumezoea kugawana ma responsibilities. So sahii wewe ndio director, wewe ndio producer, wewe ndio composer, wewe ndio performer. Unajua back then ungefinya mic yako juu unajua kenti yake ina function, unamrushia ngoma noma. Saa hii manze wewe yani ukitoa mic hakuna mtu anakusikia, so you have to be alert and all that. And so kuna hiyo part, na pia kuna hiyo part ya diversity. You can be anything when you're a solo artist. You can be anything. Unaweza bamba, unaweza decide leo naimbia wamama, kesho naimbia vijana. So there's just that freedom.
What have you learned kwa hiyo process yote?
Sahi I think pia kuko na vision. Vision ni matter sana, manake watu wengi tu wametoka kwa muziki na some of them will never be also remembered whatsoever because hawaku achieve anything. All they ever achieved was being fame, and a fame ina fade with time. But mark ndio uache mark, lazima uache mark kwa wasee. So nime learn that wakati una go up pia raise wasee. So that's why yeah, MOG right now, Papa Godo, whether Sid like it or not, it is one of his biggest song.
Wasee wengine. Alisema by the way hapa akikuja hapa.
Alafu so kuna wasee wengi tume Mr.
Mr. V au
V nini, kuna most, for me personally kuna maartist wengi sana nimeraise. Kuna wengine anaitwa Nexi, you guys are about to know him.
Nexi.
She Dancehall Gali pia.
She Dancehall.
Huyo pia nimemshika mkono. There are so many people.
Big up music.
Kuna Vicky the Chosen, nimedo naye song latest inaitwa Noma. Yeah, so kuna nimelearn that uki grow, for you to maintain growth, you need to come up with people.
With other people.
Wezi tu kwa wewe ndio peke yako ndo una grow. Yeah, man.
Wow. It's all about EASTLANDS Expression, manze. Boss anajifungua hapa nje, inanibamba sana, anatubamba yani iko fiti, and that's the amazing thing. Ukikuja hapa we talk about the real issues of what is affecting the society and also as an artist, ndio boss? Manze kuna story fulani imekuwa ikigo round sana, hii story ya kupatiana ball, kuendesha hii kitu sana. You as a gospel artist, na kwanza you a gospel artist, boss?
No, I'm a gospel minister.
Oh, that's very good. Sasa hii pande ingine hii.
But bado mimi ni gospel artist, eh?
Hii pande ingine hii tunasikia watu wanacheza hii kitu, watu wanafanya hii mambo sana.
Watu watu wanaipiga sana.
What do you have to say about it? Juu kuna mtu tuliuliza hapa akatuchenga akatuchenga, now that you are real and you can talk about it, unaweza share na sisi.
Sasa so niseme watu wasipatiane mimba, unataka
As in, what can you
advice
unaweza tu advice, unaweza tuambia ama is it ni ukweli watu wa gospel wanafanya hivyo?
Oh, unaongea kuhusu maartist anapatiana ball. Oh, ah. Sasa nitasemaje? Unaniuliza kama ni ukweli ama si ukweli ama?
Nakuuliza as in, kama hiyo story ya sex inafanyika huko sana side ya gospel ama.
Okay. Oh. Wase wa gospel wanafanya sex sana. Kwani sinasema like let me tell you. Wase wa gospel hatukunywi.
Boss.
Wase wa gospel hatukunywi. Hatuibi. Nini tunadu?
Hiyo ingine.
Hiyo ingine gani?
Si hiyo yenye unataka kusema, ministry.
Ministry. Ministry. So I think kila mtu kuna kitu kila mtu ana struggle nayo and everybody.
True,
So siwezi sema ni tag like oh, so gospel nini, nini.
Ah, so ndo wanadu,
I believe kila mtu ana struggle with something, and for me to call it a struggle inamaanisha wana struggle kuacha.
Okay.
So some of us tulijipata, siwezi ongea kwa niaba ya kila mtu 'cause to some it's a habit, but mi sijasikia story yote ya msanii wa gospel amepatiana mimba.
Ya wasee wengine, Ah, nilikuwa na
Ringtone ama Ringtone si bado wako single ama apatiana mimba?
Niliona uko na beef na Ringtone. Kwa nini?
Ringtone si kuanga na beef na yeye every time.
Kwa nini? Kwa nini, boss?
Ah, Ringtone ni vile saa zingine, manze. Unajua Ringtone tu nilianza kumsikiza nikiwa mdogo sana.
Sana.
So sahi. Lakini neema ya Bwana inatosha. Neema ya Bwana inatosha. Neema ya Bwana.
Kuna kitu, hebu mwambie, ambia tu Ringtone hiyo kitu.
Hapana, but unajua Ringtone as far si kuanga tu my enemies kwa Instagram. In real life si mabeshte. Nikiingia kwa gari yake lazima nitoke na do. So Ringtone anakuanga na madoo kwa gari.
Kwa gari yake.
Anakuanga na madoo sana. Za bure tu. Madoo tu. So si kwa tu ni, you see some things ni You must be able kutofautisha huyu jamaa ni nini anafanya hii kitu ako serious ama yuko serious. So for me, I can't take msee ka Ringtone very serious, because if you take him serious, you'll start getting fascinated. Utaanza kufeel huyu msee kwa nini anaongea hivi, nini nini. No.
True.
So msee ka Ringtone, all you can do is just be fun.
Be fun.
Just have fun with him.
Fun na yeye. Ah, nice.
Have fun. But hiyo story ya sijui ma gospel kupatiana bo. Mi watu tena mimba kila siku. See, there's not only gospel artists.
Si story sasa na gospel ama nini?
Hata si machifu wameambiwa juzi juzi hapa ikipatikana ni yao.
Ni hao.
So hii kitu si gospel artist, it's happening everywhere. So siwezi sema, oh, gospel artist nini nini. Yeah. That's all I can say.
But what is your take kwa hiyo story yenye ilitokea after boom, kila county manamba wase wako na ball nini?
Yeah. Oh.
What can you advise people ama?
I think wazazi walikuwa hawakuwa wamezoea kuchill na watoi home.
You can take this one.
Yeah.
Sorry.
I don't think wazazi walikuwa wamezoea kukaa na watoi home and they kinda ni kama wana struggle ku raise watoi sahi, cause watoi hawajai kuwa home this long. Most of the time inakuanga maybe one month. Wengine unapata paro mchana anaenda no, mama anaenda kufua, anaenda kutafuta job ya kufua, buda ameenda job, so mchana mtu yuko free. So hiyo freedom ndio imekuwa ikicause hii story yote, cause sahi kuna lockdown, mase wase wako idle, sita kudanganya, wase wako idle, na Biblia inasema an idle mind is a devil's workshop. So what can you get from that? By people being idle means more crime, more sin, and this is the outcome. So hii tusianze kukuwa surprised, hii ni outcome ya idleness. Yeah. This is what happens when people are free. Yeah, so si ati, in fact hata ni vile wamecategorize wakasema ni watoi, but hii kitu ina serve kila mtu, iwe young and old. Yeah, but for me, by the way, sina kitu ya kuambia wasee apart from kila mtu achunge, like, just be your brother's keeper. Usifanyie kitu yenye ungetaka kuona mtu wako anafanyiwa and all that. Yeah.
Sorry, sorry, sorry for that. Okay, ushatuambia be your brother's keeper nini nini, umeadvise wasee hapo na ukaambia wasee wasipojichunga pale mtaani inaweza kuwa noma sana.
'Cause mtaani makarao ni kama wanakwanga wamepatiwa shoot and kill order, na one of the things yenye maboys wa mtaani wajui ni pia maboys pia wanakwanga aggressive. Maboys wa mtaa wako aggressive sana. Like unaweza pata boy mdogo anakung'aria, anakwambia nda kudunga, unashindwa huu mtu hizi ani wale ningepiga buti, but sasa sahii unashindwa amegrow ego aje, unajua? But hiyo tu inakuonyesha that times zimechange. Time imechange. But for me, ile kitu naweza ambia maboys wa ghetto ni ati at the same time wivu ndio inakufanya una maintain place huko. Wivu inafanya huwezi move on. Wivu inafanya huwezi taka mse mwingine afaulu. Wivu inaweza kwanza kakuzuia hata wewe mwenyewe ufaulu kwa life yako, kwa sababu sasa Mungu atakubarikiaje na unachukia mwenyewe amebarikiwa na huyo Mungu? Sijui unaniget? Yeah, so for me, ile kitu naweza ambia wase wa ghetto ni wase wasapotiane. Hakuna haja ya kunyang'anyana, kwa sababu just vile wewe una struggle kuhepa umaskini, ndio vile ule jirani pia. So ukibaya jirani, first of all una stagnate jirani. Wewe mwenyewe pesa itakusaidia juu bado amesakanya one day, kumaanisha wewe itatake one day wewe kuispend, kesho utakuwa una do. So nyinyi wote mko the same place, unaniget? Yeah.
Wow, that's amazing, man. It's all about EASTLANDS Expression, and of course, man, we are live on YouTube at E_square TV. So, boss, ile ya mwisho manzee, ya mwisho bana. Kumekuwa na COVID, imekuwa ikitupeleka mbio sana. You as an artist, inakupeleka aje hii story ya COVID? Show ziko, pesa, nini?
For me, Bro, show hakuna. Show hakuna, but for me na thank God because niliinvest pesa yangu kwa vitu kadhaa. So niko na studio, niko na kuna vitu mob siwezi taka kudeclare unajua magava labda na kuna nigga wa KRA anasikiza.
Studio. Studio, studio. Anaweza
After hapa. Yeah, na ulisema uko na unaweza nionyesha documents.
ulisema kijana, hebu kuja.
So for me, nili invest kwa vitu kadhaa and so far hizo zinaniserve right. At the same time mimi nakuanga writer wa mziki, so ukiona mamziki zinatoka toka zingine mi ndo nimeandika, so nakula pesa ya wasanii vile tu pia wasanii wengine wakula do zangu huko nje.
Oh, nice, nice. But you don't say.
Yeah, but I don't say. Yeah,
Andika mangoma tunaziona, but you don't say.
yeah, tunaze like funny enough, I'm a gospel artist, yeah, but mi ndio naandikia Vivian. So Vivian, Yeah, secular artist Vivian.
Vivian. Nice, nice.
So nimeandikia Chameleone, nimeandikia ni hali ya kutafuta hela, unaelewa?
Pale pale kweli.
Ni hali ya kutafuta hela. Wakati mwingine lisilobidi hubidi. Hey bro, kwani kusoma Kiswahili?
Ah, isile
Rudia school fees, bro.
Boss, thank you so much manze for coming.
Easy.
Yaani hakuna mtu nishai have fun na yeye kama wewe.
Thanks, manze.
Wewe ni chali mwingine wa nguvu sana.
Nashukuru manze.
Ah, umenibamba.
M-Pesa, M-Pesa, M-Pesa bro, after hapa M-Pesa bro.
M-Pesa kabisa kabisa.
M-Pesa.
So Jeff, songa songa songe hivi, songe songe hivi, hapa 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 iko sawa.
Hivi hapa. Ah.
Yeah, it's all about Eastlands Expression.
Easy.
Manze tuko na boss hapa, chali wa nguvu sana.
Yeah.
Boss, manze kwa mtandao tunaweza kupataje?
Yeah. Boss MOG kila mahali, apart from Twitter ambao utanipata na Boss MOG Kenya. So kwa Facebook Boss MOG, Twitter, oh, nimesema Twitter.
Twitter.
Ah, okay, so alafu pa Instagram.
Labda hiyo ni app fulani mliweka.
Instagram wa Boss MOG, YouTube Bcamp Music. Yeah.
Alafu manze pale kwenye mtandao wase wanalia sana. Oh, wanasema boss manze kama anaweza rudi ile ngoma yake yenye alipiga ya kwanza inaweza kuwa fiti sana.
Wanaliaje?
Unaonaje?
Ya kwanza ama Hubera ama oh, sasa hakuna noma, ndapigia zote.
Utawapigia pale manze, si ndio?
Ndapigia zote, hakuna noma kidogo tu.
Yeah, that's how we do. So acha sasa hivi tena boss MOG atu entertain hapa kidogo, alafu tutakuwa tunakuja kukamilisha mambo pale, au sio?
Easy.
Yeah. Thank you so much.
Yeah. Na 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 na. Nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke. Nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke. Get a life. Lego. Namuka kila siku mimi kutafuta bata. Bahati mina nyemela saa zingine uhata. Tegemea Mungu, others don't matter. Na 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 like a body na na. Yeah, yeah. Mimi mwana wako nimekusanyika, angalia Bwana. Baba sisi wako tumekusanyika, angalia Bwana. Angalia Bwana, yeah. Angalia Bwana. Angalia Bwana, yeah. Angalia Bwana. Baba sisi wako tumekusanyika, angalia Bwana. Baba sisi wako tumekusanyika, angalia Bwana. Angalia Bwana, yeah. Angalia Bwana. Angalia Bwana, yeah. Angalia Bwana. Nikimtazama babangu mzazi amemukia pombe kwa jirani. Nikiwatazama ndugu zangu hawana namna wala kazi. Sana kazana kimziki ndiyo tuweze pata riziki. Sana pambana kimziki nikitumaini Mungu nibariki. Oh, hii vita ni yako Baba na ushindi ni wako Baba. Nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke. Nikumbuke, nikumbuke. Yeah, yeah. Mimi mwana wako nimekusanyika, angalia Bwana. Baba sisi wako tumekusanyika, Msaada wangu uko Bwana.
Macho yangu atukitazama milimani, msaada wangu watoka wapi?
Macho yangu milimani,
Ati msaada wangu uko Bwana. Let's go dance, let's go dance. Okay.
Yeah. Nategemea Mungu others don't matter.
Oh, noma sana. Easy. It's all about EASTLANDS Expression, manze. Acha ni invite udem wa nguvu. Josephine.
Yes.
Boss.
Hey, baba.
Ngoja kwanza tutarapisho na wewe ndio. Okay, with that energy. Umejisikiaje? Eh? Manze leo umefurahi yani.
Sijisikii kama naweza ongeza anything else, my friend. Your energy mko nayo.
Noma sana.
Hey, In your previous life, eh?
Noma sana.
I think you should have been a comedian.
Talent yangu. Kitambo.
Wow.
Nimeona tu watu hapa nje wa maisha yao yote yani.
Hebu soma comments kwanza tukimalizia.
Hata si comments, emojis tu watu wanadai hapa yani. So, but your story, your story yako ni inspiration kwa watu wengine huko wengi huko nje.
Boss is very funny, by the way.
In as much as you've given it as a in a rib cracking way, I'm sure it has touched someone out there.
Kuna msemo, True.
Wow. And this, unfortunately, marks the end of the show.
Yes. Definitely.
But we are so happy, you guys. You guys kept true to the show.
Wow.
We had a few technical hitches, but mkarudi, you were patient with us. We are so, so grateful.
Manze.
We are happy that you have chosen to, you chose to come back. And hatujawa disappoint, I'm sure. We've not disappointed you.
Yes.
You guys can keep in touch with Art 360, Art 360 Kibra by supporting Faith's work.
Wow.
And even the mentees that she's mentoring, you guys, by buying her art, visiting her gallery. She says she has a gallery in Kibera. We'll put up all her information on our platforms for you guys to connect with her and engage with her. Engage with Boss MOG.
Boss MOG. Yeah.
He has shared his social media platforms.
Yes.
And you know where to find even the other artists that we've had. J Giggz, he mentioned his social media platforms. But we are going to have him back here on Saturday. We are really sorry that conversation yake ilikatika.
Oh, okay.
But be sure to tune in, to get tuned in on our social media platforms.
True.
Every Saturday, Sangapi?
Saturday. From 2 to 4 p.m.
2 to 4 p.m.
Yes.
Right here on YouTube or Facebook Live.
Yes. Yeah. Unaonaje?
Endeleeni tu na hiyo energy.
Unaonaje?
Goodbye, guys. It's been real.
It's been real, manze. Thank you so much, bana. I was your host, MC Wicked, and of course.
And I'm Josephine.
Yeah. See you next time, same time, same place. That's how we do it, sindio? And of course, man, tujasahau manze, wale wazito wote, wale wanapenda mic check, manze, rap battle next week, manze, Wednesday, tarehe 1 Julai. Tunaifanya hapa hivi manze, digital edition.
1 Julai.
Wakuje. Manze, nafaa kusikia kitu bana mkipiga kitu.
Endelea na hiyo energy.
Oh, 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 oh. Boss MOG.
Zagada.
Nataka tuwe dance, unajua.
Namuka kila siku mimi kutafuta pata. Baadhi mimi na nyama saa zingine huhata. Tegemea Mungu others don't matter. No, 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 no. Like a
Sweep. Sweep them. Sweep them. Sweep them. Oh, sweep. Uh-oh, sweep. Uh-oh, sweep. Uh-oh.
Ah, hiyo ingine mtanilipa after hapa.
Cho, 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 cho.
Tukutane hapo nje.
Cho, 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 cho.